Wapinzani ama mpinzani ambaye tunapigania naye ubingwa kwa maana ya JKT Queens bado tuna mchezo naye mmoja mkononi. Kwa hiyo mimi na yeye, kwa maana mimi na JKT ama sisi na JKT, ndiyo mechi itakayoenda kuamua nani aondoke na ndoo msimu huu.
Nyie na JKT wawili tu.
Ya sisi na JKT, kwa sababu ukimwangalia Yanga Princess bado yuko chini sana. Kabla mechi ya leo tulikuwa tunampita pointi 10, ametufunga hii leo, maana yake ni kwamba tumemzidi pointi 7. Pointi 7 ni gap kubwa sana kwenye ligi kama hii yenye ushindani. Kwa hiyo JKT kabla mechi ya leo tulikuwa tunamzidi alama 2. Kwa kupoteza huku yeye akishinda mchezo wake, maana yake anakaa juu kwa alama 1. Kwa hiyo vita rasmi inakuwa ni baina ya Simba Sports Club na JKT Queens.
Kwa Yanga Princess leo hii wameweza kushinda, wanacheza sana hapo uwanjani. Furaha hiyo ni kumfunga mtani na sio labda kuelekea katika kuchukua ubingwa.
Sijajua wao furaha yao hasa ni ipi, lakini always timu ndogo inapoifunga timu kubwa lazima wapate furaha kama hiyo. Timu ndogo inapoifunga timu kubwa lazima wapate furaha kama hiyo. Lakini kwa maana ama ukiniambia wana ndoto za ubingwa ni ngumu mno. Kwa hiyo walichokifanya wao wametimiza malengo yao. Malengo yao ni kumfunga Simba, kwa hiyo wana kila sababu ya kusherehekea, na hiyo ni hulka ya timu ndogo. Anapofanikiwa kuifunga timu kubwa lazima aselebuke. Sisi tunarejea katika uwanja wa mazoezi na kuangalia mechi ya leo, pamoja na kwamba tulikuwa bora, lakini tumekosea wapi kiufundi na kuweza kuruhusu bao moja.
Kwa ushindi wa
Tatu zimeisha.
It was the game, but I would say that we didn't utilize our chances, especially in the first half, because we had all the chances to win this game, but we're so desperate to score, and it has really cost the team a lot. Even in the second half, after we conceded early in the second half, at a point we had at least a golden opportunity to equalize, but unfortunately we couldn't utilize it. So I would say that we have to still look forward. The league is not over. We still have 4 matches to go. The only thing the players must do now is to win the rest of the 4 matches, which of course is not going to be as easy as I am saying, because our contenders, JKT, we are going to play them. We must play them too. And that means that even a draw against JKT this time will not be good for us. The best thing for us to do is to win against JKT and we move on, which is a very big task that we have created for ourselves.
No question.